Unakuja mami hapa, unatokea wapi?
Natokea Mapinga.
Amen. Baba yuko wapi?
Babangu yuko Shinyanga.
Na mume wako? Ulikuwa mke wa wanaume wangapi? Nataka nikuambie kwanza, kuna jambo lazima lifutwe kwenye maisha yako, kwa sababu kuna kipindi ambacho ulipitia kipindi kigumu sana.
Ndio.
Hapo nyuma.
Ndio.
Ila kuna maneno pia ulitamka, hayo mapito ulipitia, ulifikia hatua ukatamani kujiua.
Ni kweli.
Niambie ukweli.
Ni kweli, nilikuwa napitia kipindi kigumu sana.
Ilikuwaje?
Kwa hapa katikati kulikuwa na mamangu mdogo alifariki mwaka juzi. Mwaka huu ana miaka kama miwili. Alipatwa na ajali ya gari. Alipofariki kulikuwa na mambo mengi sana yametokea pale kifamilia kuhusiana na mamangu mzazi. Mamangu mzazi akapata kunichukia kwa sababu alipofariki mama mdogo tulivyotoka kumweka mochwari, nikamuita mamangu, nikaita na dada zangu na wadogo zangu familia. Nikawaeleza mama mdogo tayari ameshafariki, tunafanyaje ili tuweze kumstiri mama? Kila mmoja akasema sina hela, sina hela. Nikamwambia sasa kama kila mtu akisema sina hela, tunamstiri vipi huyu mtu ambaye yuko mochwari na hapa hatuna uwezo? Kila mmoja akasema mimi sina hela, sina hela. Basi mimi nikaenda zangu ndani, nikachukua kanga nikajifunga tumboni, nikamwomba Mungu. Nikasema Mungu, naomba unipe ujasiri niweze kumstiri mamangu vizuri. Nikaanza kumpigia rafiki yangu mmoja, nikamwambia mama mdogo huko amefariki, naomba unisaidie angalau nipate sanduku la kumstiri mamangu. Akanambia naomba umpigie shemeji yako ambaye ni mume wake. Nikampigia, akanambia naomba unipigie hesabu yote pamoja na vyakula. Kuhusu sanduku naenda kukununulia, utalikuta pale Rabinisia pale, utaenda kulichukua kesho pamoja na usafiri. Kweli akanitumia hela, nikanunua mchele, nikanunua kila kitu. Kwenye kikao
Kitu gani kimetokea sasa hapo mwisho?
Baada ya hapo wale waliomgonga gari mama mdogo, kwanza kanisani padri baada ya misa akasema hizi sadaka za leo zote mimi sizitaki, nataka wapewe watoto wa marehemu, ambao marehemu aliacha watoto wawili, na hao watoto nilikuwa naishi nao mimi baada ya mama kufariki. Mama zile hela akazichukua. Alivyozichukua tulivyorudi nyumbani nikamwambia mama, hizi hela huyu mtoto bado mdogo, ni mwanafunzi, alikuwa darasa la pili, anatakiwa anunuliwe mahitaji yake yote ya shule. Mama akasema hizi hela ni kwa ajili ya wageni wote wanaokuja kuani msiba. Mimi nikamuuliza mama, mama, je, kama kusingetokea msiba hawa wageni ungewalisha nini?
Kwa kufupisha tu, kitu gani kimetokea?
Mamangu aliniambia mimi sio mtoto wake tena.
Ye jambo ukasemaje sasa?
Liliniumiza kiukweli, kwa sababu kila nilikuwa nikikutana naye, hata nikimsalimia hataki, nikikutana naye hivi anakatisha njia nyingine, mpaka ikabidi nianze kuomba ushauri kwa viongozi wa dini. Lakini kila ninakemuelezea kiongozi wa dini ananiambia hiyo laana haiwezi kukupata kwa sababu mimi sioni ile bao unaotusimulia. Kanisani kule akaniambia tumuite mama yako tumkatishe kanisa. Nikamwambia mkimkatisha kuja kanisani hiyo dhambi nitaibeba mimi.
Sasa unaona hii jambo bado ni mzigo kwako mpaka leo.
Ni kweli.
Unafanyaje sasa? Naweza msamehe mama?
Mimi mamangu nimeshamsamehe.
The issue juu ya family yako, hii familia pia inahitaji maombi makubwa kwa habari pia ya ufunguzi, kwa sababu hapo nyuma pia kuna shida baina ya mama na baba yake.
Ni kweli.
Mzazi.
Ni kweli.
Kwa hiki ndo chanzo kinachokufanya wewe uishi hivyo unavyoishi na huyu baba. Kwa hii chanzo, hii shida, maana mama ni kama kuna laana inayotoka kwa baba yake. Na hii ni shida.
Ni kweli, kwa sababu hata baba nilivyomuelezea aliniambia unajua mimi sababu ni nini ya kuachana na mamako? Nikamwambia mimi sielewi. Akaniambia mamako ana shida sana. Na ndio maana mimi niliamua kuwatelekeza nikarudi kijijini.
Kwa hiyo kuna shida.
Naomba unisaidie.
Kwa kitu inaweza kutesa. So wakati uko kule, kabla ujiulize hiyo swali, maana yake kilichotangulia mbele yako ni mauti ya maneno, kwa sababu hapo wakati ulipopitia magumu ulitamka kabisa.
Ni kweli.
Nasema sina faida.
Ni kweli nilisema sina faida, bora nife.
Sasa lile neno la mauti ndio limetangulia. Na ndio maana sikukuruhusu ulize swali, kwa sababu Roho wa Mungu tayari ameshafunua kile ambacho kinaishi. Sasa basi, wiki tatu zimepita, kuna kipindi ambacho ama kuna wakati pia ambao siku moja ya Alhamisi uliumia sana. Wiki tatu zimepita, mwezi huu wa 6, ambao kuna jambo pia ambalo ulipitia ukutamani. Yaani unaona kila sasa hivi kila jambo ambalo unaweza kufanya haliwezi enda mbele.
Ni kweli baba.
Kwa unahitajika deliver kwa habari ya huyo mama au matamko aliyotamka. Ndio maana amesema bonde la kukata maneno, kwa sababu yale maneno yanaweza kuwa kifungo.
Ni kweli, naomba unisaidie maanake napitia wakati mgumu.
Lakini bado wakati mgumu huko, kwa sababu ulipozaliwa huyu mama kuna historia ambayo anaijua ya upande wa kwako na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa ni Bennett, na ndio walikuwa Bennett hivi, ambao uharibifu ulianzia kwa huyo mtu. Sasa ukirudi mpaka hicho kipindi kinakufanya mfumo wa maisha yako uwe mbaya.
Ni kweli.
Ukiingia ili eneo hapa, kuna kovu kubwa ambalo liko eneo hili, si kama ulishawahi kuliona.
Kwa huko nyuma sijawahi kuliona.
Yeah. Utaangalia wewe mwenyewe. Sasa ili ni la miaka nyingi.
Sawa.
Ukifika nyumbani naweza angalia ama watumishi watakuangalia.
Sawa.
Lakini ili nataka nikwambie kwamba ni lango linalokufanya mlolongo wa maisha yako haukuwahi kupata furaha kwa eneo lolote lile.
Ni kweli baba.
Naweza tuambie mami,
Kwa ufupi sina furaha na maisha ya familia yangu.
huwezi pata furaha kwa sababu huyo mtu uliharibiwa tokea siku nyingi.
Na sio mimi tu baba, hadi wa dadangu, wadogo zangu, wote tunaishi maisha magumu sana.
Mnaishi maisha magumu kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa ni rafiki kwenu. Bomani mahali unatoka kulikuwepo na mwanamke hapa kushoto kwenye mazingira ambayo mahali mpo.
Kwenye nyumba ya mama au nyumba ninapokaa.
Kule bomani mahali mmesaliwa kulikuwepo na mtu hapa, lakini ni mama mzima.
Sawa.
Hatuoni kama leo yuko ama amekufa, alishafariki.
Alishafariki.
So kuanzia hapo ndio chanzo cha hizi mateso ambayo mko mnapita. Na ndio maana kuna mtu mmoja kwenye hii boma yenu miaka hiyo ya nyuma, I don't know kama alikuja kuingiwa kama na roho kama kuchanganikiwa ama na roho gani, lakini alikuja kuumwa mno miaka hiyo.
Ni upo mjomba wangu.
Ni mjombako.
Ndio.
So the issue ya hii jambo yako inahitajika kufunguka. Otherwise, usimuone unavyopambana kwa habari ya uchumi na kila kitu, lakini huwezi kupiga hatua nyingi.
Ndio. Ni kweli baba, mpaka leo hii ninapokuambia hata kodi inanishinda kulipa kutokana na maisha nilokuwa nayo.
Maisha unayopitia, mwanaume mweusi ulikaa naye kwa muda gani? Kama yule pale nyuma ulikaa naye kwa muda gani?
Kwa mwaka mmoja
Na wewe mliachana?
niliachana naye kwa sababu yeye wakati huko nje mimi nilikuwa na maisha yangu tu ya kujitegemea, yeye ni mwanajeshi. Wakati alivyotoka nje, alivyokuja hapa Tanzania akaniambia mimi nahitaji kwenda kuishi na wewe Arusha. Kweli mimi nikakubali, nikaenda kuishi naye Arusha. Nilipofika Arusha nikawa nimepataga mimba. Ile mimba ikajaga kuharibika, kumbe ilikuwa mapacha. Na yeye kumbe kule Arusha alikuwa na mwanamke akaniterekeza. Ikabidi niuze vitu vyangu nianze kuishi kwa rafiki.
Na kuanzia pale maisha yako iliendaje?
Sijawahi kuwa na maisha mazuri baba.
Maisha ya mahusiano,
Sijawahi kuwa na maisha tena ya mahusiano ya kudumu kwa sababu nilichukia mahusiano.
the issue ni kule chanzo ni kule mali, so ni ngumu. Baadaye ukaja ukawa na mwanaume mrefu mweupe,
Ndio.
baadaye mkaachana
Ni kweli.
kule.
Naomba unisaidie baba.
Kwa sababu ukiwa na jambo yote we survive wase. Songa hapa, inua tu mikono yako. Kristo Yesu, natangaza kuanzia leo Yote ambayo iko kinyume. Songa hapa. Free! Kwa jina la Yesu Kristo naamuru kila aina ya giza ambalo imekaa ndani yake, go in Christ Jesus. Go in Christ Jesus. Amen. Samahani, naweza kurudia jambo moja. Kuna eneo ambayo ni kipindi gani ulishambuliwa na mdudu mkali?
Sikumbuki kwa hilo, ila nakumbuka mjomba wangu wakati niko shule ya msingi nilichukuaga mkaa wake, kipindi hicho bado masuala ya pasi za umeme hamna. Nilichukuaga mkaa wake nikapigia nguo zangu za shule. Na sio kama nilichukua, bali mimi nilienda kuokota sehemu, yeye akajua nimechukua mkaa wake. Alikuja akanipiga sana mguu mpaka mguu wangu kaanza kuuma, ambayo ilikuwa kama siku ya Jumatano, afu Jumamosi itakiwa nikasimamia harusi. Ndo mguu mpaka leo, hata kwenye wakati wa baridi huu mguu wa kushoto unakuwaga na shida.
Amen. Umefunguliwa. Nenda kakae. Amen.
Baba, naomba niulize swali.
Karibu.
Naomba uniangalizie watoto wangu. Watoto wangu mmoja mkubwa ni form 4 na nimeshindwa kuja naye kwa sababu bado hajatoka shule na mitihani ya moko.
Amini, wamefunguliwa.
Na huyu mdogo niko naye hapa wa form 2.
Lakini kuna shida.
Naomba wasaidie baba watoto wangu.
Ndani huyo mtoto kuna shida, baba yake yuko wapi?
Babake huyu mdogo. Babake huyu mdogo anakaa Mburahati.
Ilitokea nini mkawa mko?
Babake huyo alinitelekeza nikiwa na mimba. Kwa hiyo nimelea mimba mwenyewe.
Lakini si unaona kuna maneno uliongea. Kuna maneno uliongea.
Kipindi hicho alivyonitelekeza yeye, mimi nilikuwa sikuongea naye chochote.
Kuna maneno uliongea nikifungwa kwa mtoto. Ilikuwa miezi ngapi alikuacha?
Miaka, kwa sababu ameanza kumpata mtoto wake mwaka jana.
Wakati wa mimba alikuacha na mimba ya miezi ngapi?
Aliniacha na mimba ya miezi 9. Kwanza mimba miezi 7 akaondokaga. Alivyoondoka aliniaga nenda kazini.
Ameshafunguliwa.
Amina baba.
Amen. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki.